Na zamu hii sasa ni zamu ya wageni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wageni wao si wengine ni Raja Athletic Club Casablanca, na wao sasa ndio ambao wanawasili hapa kwa namna ambavyo unashuhudia hivyo kikosi hicho cha Raja Casablanca kikiwa kinawasili na king'ora cha namna hiyo tayari rasmi kwenda kuwavaa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamekwisha kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hapana shaka ya aina yoyote wanachokishuhudia nje ya uwanja, hapana shaka kinaweza kuwaonyesha ni nini ambacho wanakwenda kukutana nacho ndani ya uwanja, kwa maana ya pitch za Benjamin William Mkapa. Hiki ndicho ambacho tunaweza kusema kwamba Raja Casablanca inapaswa wajue tu kwamba hapa kwa Mkapa shughuli yake sio ndogo. Shughuli yake unapokwenda kukutana na mnyama hapana jambo dogo, kwa sababu mnyama kwa Mkapa hatoki mtu, na kauli mbiu inasalia pale pale kama ilivyo kawaida kwamba hatoki mtu, na kile ambacho amekikusudia kukiona na kile ambacho amekiona nje ya uwanja, uwepo wa mashabiki wengi nje ya uwanja unaashiria kwamba mchezaji wa 12 wamekwisha kumuona namna ambavyo amejipanga kwenda kuanikiza na kuonyesha ukubwa wake wa alionacho. Sasa kilichosalia ni wao kwenda kuumana na mchezaji nambari 11, kwa maana ile first 11 wa kwanza mpaka 11 watakao kuwa sehemu ya kikosi cha mwalimu Roberto Alviera pamoja na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda. Hapana shaka ya aina yoyote, hii itaonyesha ni jinsi gani ambavyo Raja Casablanca watakuwa na wakati mgumu katika mchezo huu, lakini pia haimaanishi kwamba Simba nao watakuwa na mchezo rahisi. Hii ni kutokea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo walivyowasili Raja Casablanca pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nje ya uwanja mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, wakionyesha kila lililojema kwa kwenda kuanikiza kikosi chao kuweza kupata matokeo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Shughuli rasmi itakwenda kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na ndicho ambacho kinasubiriwa nje ya uwanja, ulinzi ukiwa umeimarishwa zaidi, jeshi la polisi likiwa linaendelea kusimamia kila kile ambacho kinapaswa kuendelea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Tunachosubiri ni zile dakika 90 za mchezo. Ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa pili, kwa maana mchezo wa pili, kila mmoja akitoka kwenye mchezo wake wa awali. Simba akitoka kupoteza dhidi ya Horoya, wakati Raja Casablanca akitoka kushinda magoli 5-0 dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda.